Naibu gavana wa kaunti ya Turkana John Eruse amepongeza sana shirika la Echami Eito. Akizungumza leo alipomtembelea ndani ya afisi yake, aidha amepongeza kwa kuzidi kuangazia wanafunzi na wazazi wakongwe waliopita kiumri.
What has transformed other countries? It's because they saw the sense in themselves to be part of something unique and to be part of a transformation of their countries. A country like Ireland, it was because of the professionals of the Irish people who went to America that went to build Ireland. Israel was built, who went elsewhere and went back to develop Israel. They put all their expertise there. We talk about Singapore, it's because of the investment of people, their knowledge, their experiences from other countries that built Singapore. Saudi Arabia is the same story.
Organization, we fund local organizations. We are committed in terms of decolonization of the aid. Being a UK organization, we want to see the local
I like the way you are using the term decolonization of the aid.
Because watu walikuwa wameamini hela zote zinatoka huko nje.
Viongozi wanaowakilisha mitaa tofauti tofauti aidha wamelisifia shirika hili la Echami Eito kwa kuzidi kuwasaidia wazee na watoto ambao walioozwa na kuwarudisha shuleni na kung'ang'ania namna wanavyopata karo.
Hata Mungu akiwa mbinguni ataachilia baraka. Kwa hivyo jambo muhimu ni jambo la busara na wacha Mungu afanikishe. Hata kama wamesema ati imefika mwisho, najua inaweza kuwa kwako imefika mwisho, na kumbe kwa Mungu ndio another step inaanza ambayo italeta baraka kubwa zaidi ile hujawahi kuona tena. Naona ni wito wako nayo, na Mungu awabariki sana kwa hiyo wito, maana ni kazi ya kujitolea kweli. Kushughulikia mtu ambaye ni mzee ni changamoto, si jambo rahisi hili, lakini inagharimu neema ya Mungu. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa hiyo kazi ambayo umejitolea ili kuona kwamba hawa wazee wameshughulikiwa. Na kweli unapomshughulikia mtu mzee unajiletea baraka wewe mwenyewe. Na mimi nimekuwa mzee, enda mawindoni uniletee kitu nikule, na nikikula nitakubariki. Unaona? Enda mawindoni, leta nikule, nikubariki. Alafu sasa yule mama, unajua mama robo wa kanisa, mkaenda mkamwambia ati ya bobo. Na mama kama ya bobo, ya bobo ya bunte baraka. Enda akitokula amele. Enda chinga amele haya. Enda ye mama. Alafu uandae ulete kwa baba yako kwa sababu.
Kando na mashirika mengine, aidha shirika la Echami Eito limezidi kuwasaidia wazee tofauti tofauti katika vijiji vilivyoachwa nyuma na kupigiwa mifano zaidi.
Echami Eito imefanya kitu ambayo imegusa maisha ya watu ambao sio watu wengi ndio wanafikiria, sio watu wengi, sio hata ya wewe kwenu, sio hata mimi kwetu, sio hata pengine serikali. Na hata unapata NGOs wengi hawajaweka mawazo yao katika wale wamama katika ule umri. Lakini mimi najua kitambo Helpage ikuje kusaidia wamama, Echami Eito ndio wamekuwa na mzigo kwanza. Ama namna gani? Wakawa na mzigo, huo mzigo wamebeba, kuona ni nani ataweza kupunguza mzigo huo. So tunashukuru Echami Eito kwa kufanya jambo kama hilo. Hapa town, mahali popote iko na town, na haswa Lodwar town. Lodwar town namaanisha kana mkemera na nini? We have so many elderly mamas na wazee wengi. Na hawa partners wakikuja wanatazama huko msituni, wanaangalia huko. Lakini sisi tunashukuru Echami Eito pia hajaenda na hiyo mtindo. Amekuja, nafikiri amekuwa na hiyo wazo kwamba the central place where the elderly wameumia na hawajapata hata msaada. Hao wa wengi ambao wanapatikana within Lodwar town, wengi wao hawajapata msaada.
Kwa sababu sasa msaada inatoka inaenda nje, inaenda nje, wao wanabaki katika ile hali.
Kupitia kwa msimamizi anayesimamia watu wenye mahitaji maalum, aidha amezidi kulisifia pia naye pakubwa zaidi shirika hili la Echami Eito kwa kuzidi kuwatambua pakubwa zaidi na licha ya kuendelea kuwasaidia wasiojiweza katika jamii. Aidha amesema waendelee na moyo huo huo, Mungu atawakumbuka.
Wanasaidia wananchi kwa njia nyingine ama nyingine. Kwa upande wa disability, wale wananufaika hiyo project ni almost 1000 beneficiary. So ni namba kidogo sana. So unaona kuna baadhi ya walemavu wengi wameachwa nyuma, ambayo hii project ilikuja kusaidia, na bado kuna wengi pia bado hawakubenefit. That's why naomba sana kwa unyenyekevu, kama kuna uwezekano ya extension ya hii project, tafadhali na recommend, tafadhali msaidie ikuje izidi kusaidia walemavu na wazee na wamama ambao bado wanaumia katika mambo ya njaa.
Vijijini vyote vimezidi kung'aa baada ya kuandalia makazi maalum ambapo wanapoweza kupumzika na kujiendelesha na shughuli zao. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.